Habari zenu. Leo hii nataka kuuliza swali linahusu pesa. Mwaka wa 2018 FKF ilitumia 29 million kwa accommodation ya youth, yaani pesa zilipolipwa kwa malezi ya vijana ya youth accommodation 2018. This is year 2018, ni 29 million Kenya shilling. Kwa hivyo ninauliza FKF swali na ninataka majibu. Hii accommodation pesa 29 million ilitumiwa kivipi? Ni hawa vijana wa Kodhome ndio wanatumia 29 million ama ni timu ya vijana kusafiri nchi mbalimbali wakilipa hotel accommodation? Hii accommodation ya 29 million is not specified kama ni hoteli, kama ni lodging, kama ni nyumba, kama ni dormitory. So that's why I'm querying this figure. Inasema 29 million ilitumiwa na FKF kulipa youth accommodation 2018. Kwa hivyo tunataka wa FKF wajitokeze wafafanue pesa 29 million walitumia vipi kwa accommodation in 2018. It is that simple. Now, Harambee Stars, team, senior team Harambee Stars 2018 accommodation expenditure yao ilikuwa 11 million. Starlet accommodation yao expenditure ni 11 million, lakini youth expenditure ya accommodation ni 29 million. That means is 18 million more than the one for Starlet and the one for Harambee Stars. This is important for this is public information. Tunataka kujua hizi 29 million na tuambiwe zililipwa nani, zililipwa na nani, ma invoice yako wapi ambayo yanaleta 29 million Kenya shilling in just one year. Now number two, kuna lile swali nilikuwa nimeuliza kuhusu FKF president aliweza kuauthorize vipi wafanyikazi wa FKF kula lunch 9 million Kenya shilling in the year 2018. Hiyo swali bado ninangoja jibu. It is a very simple question, na mimi sijasema FKF wameiba pesa. Mimi ninasema kuhusu hii lunch ya milioni 9 ya mwaka mmoja ya 2018. Tunataka tuambiwe president wa FKF Nick Mwendwa ali authorize hii lunch, yes or no? Na Nick na NEC, National Executive Council, is the topmost decision making body in FKF. Did the NEC member authorize hii lunch ya milioni 8? Je, wali authorize hii lunch ya milioni 8? Hao ni NEC. Nick Mwendwa president ali authorize hii lunch milioni no, milioni 9 in 2018. Kama wote wawili hawaku authorize, NEC hawaku authorize, Nick Mwendwa the president did not authorize. Now we are going to the next step, kutafuta hii pesa ilitumiwa vipi kununua lunch without being authorized. But so I'm not saying FKF wameiba. We are not there yet. Kama wameiba, I know where to go. Kinoti is ready waiting. It's not about that. It is about authorization. And this is the issue of accountability and integrity. Was it authorized or not? Like I said, tuache emotions to focus na issues. There are more issues to come. Vision Total Football Kenya is a group of like-minded people. We want to liberate our Kenyan football. We want a revolution to happen in Kenya. Mpira wetu uokolewe kabisa from the grassroots to the top level. Hii mpira wetu vile inashikiliwa na FKF, it is under capture. It is colonization. Pesa zikitokea za sponsorship, instead ya vilabu kupata, FKF inachukua some inapatia vilabu zingine. Chapadimba ikitokea, instead ya vilabu vya grassroots wa benefit na Chapadimba, FKF ina benefit na profit ya Chapadimba. That is wrong. Super League ikipewa sponsorship, badala ya Super League in benefit fully 100% na ile deal ya sponsorship, FKF hapo napo inakata mkate wao. Tukija hii Odibet vile ina sponsor County League, instead ya County League zote zibenefit na ile mpango wa Odibet, FKF inachukua kato lao hapo. So FKF inazidi kudidimiza hizi vilabu ambazo already hizi deal za sponsors, they are very very small, but then FKF ikichukua kato yao hapo, it is really making vilabu vyetu visuffer. We need to have money flowing from up down. Pesa inatoka kwa FKF inapewa vilabu, not the other way round. Kitu kidogo ambacho vilabu wanavyo yote inaokotwa inaenda kwa FKF na kwa branches za FKF. This is wrong. Mpira wetu hautaendelea. The most important thing, tuangalie vilabu vya grassroots na tuangalie wachezaji wote Kenya wa professional clubs na wale wa grassroots.
Na wale wa grassroots hawapati pesa, but at least ile pesa yao ya sponsorship kitu kidogo vilabu vinapata ndio viweze kuendelea. Huu maskini wa mpira wetu wa Kenya, huu maskini wa vilabu vyetu vya Kenya, haiwezekani, is too much. We must do something, and that's why I'm saying our priority number one, Vision Total Football Kenya, the like-minded people, a group of like-minded people, tutaokoa mpira wetu. We are going to liberate our football from the capture of FKF so that the football is freed. Mpira utoke kwa slaveness. Tunataka watu wajitawale, maligi yajitawale, vilabu vijitawale. We shall rescue our Kenyan football from the capture. Na hii project ya Dhome, I still have a lot of issues with it because ninajua wachezaji wengi wametoka ligi ndogo na wale wengine wametoka Akakoro Academy pale Nairobi. Kwa hivyo hizi kaunti zingine zote za Kenya wanadanganywa tu. There is very little talent being exposed from these other counties. Hapa Nairobi ndio dili zote zinafanywa. Dili zote za wachezaji za mipira zinafanywa hapa Nairobi, and this is wrong. So hii nayo ni mahali pia tunataka kuingilia, tukoroge koroge, tuondoe uchafu wote. We must liberate our football from Nairobi downwards. Ndio tunataka kuona makaunti kama kule Pokot, Turkana, Mandera, tunataka kuona wakiweza kuendelea kimpira. Kaunti nyingi za Kenya ziko excluded when it comes to the issues of football. Hapa Nairobi ndio pesa zote zinaliwa. Hapa Nairobi ndio wachezaji wanatolewa. Kenya is bigger than Nairobi, and this will only happen when Vision Total Football Kenya steps in and liberates everyone. My fellow Kenyans, let us continue to think positive. Let us continue to support like-minded people, and we shall make sure our football will be liberated. Mpira wetu utaokolewa. So many victims katika mpira wa Kenya watapona. This idea of FKF capturing everything, controlling everything in the entire Kenya, pesa za mpira, registration fee, tournament fee, yani inafinyiria kila mtu. Football is dying. Wala ma president wa mpira ati wanataka kuchaguliwa ma president. Vision zao ziko wapi? Nyamweya anataka kurudi again. Nyamweya was there before. Now he's coming back to do what? Nick Mwendwa anataka kuchaguliwa another second time. To do what? He has been given 4 years. We have seen nothing. If anything, our football continue to die. Jiulize, Harambee Stars. It is Harambee Stars. Ukijiuliza saa hii, we are 107 FIFA ranking. What happened? What happened, my fellow Kenyans? That ranking is not good. Kabisa kabisa sio nzuri. The other day tumefungwa na Eritrea. Yeah? Under 20, under 23, under Kimanzi. Tumefungwa na North Sudan. Ile timu ya Al-Bashir huko North Sudan. What is happening to us, my fellow Kenyans? We must and we must usher in a new era for football in Kenya. What we are experiencing now is not football. Football has never arrived in Kenya. What we have is called kicking about. Kama Wakenya mnafikiria ati mna mpira, you are lying yourself. Right now hakuna Mkenya anaweza kucheza nchi ya England. I'm recording this from England, London. No Kenyan can play in England. Why? Because to play in England, number one, your country must be ranked at least 72. FIFA ranking yetu ni 107. So we are far away to playing in England. Number two, someone from Kenya to come and play in England must at least have played 52 games for Harambee Stars. So Wakenya wenzangu, there is no hope. What we need is to sort our football so that there is hope in our football, so that our people can make it in Kenya. This is where we are heading as Vision Total Football Kenya. We shall liberate not just people in Nairobi. The entire Kenya will be liberated. My fellow Kenyans, thank you for supporting Vision Total Football Kenya Facebook and Vision Total Football Kenya YouTube. Pamoja tutaokoa futaa yetu. I live in peace. I'm gone.